Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Kamishna Benedict Wakulyamba akiwa kwenye mkutano wa wizara za kisekta jijini Dodoma unaolenga kuokoa shoroba za wanyamapori zilizovamiwa na wananchi, amesema kuonekana kwa wanyamapori kwenye makazi ya watu ni kutokana na wananchi kuvamia kwenye mapito ya wanyama, yaani shoroba. Kamishna Wakulyamba ameongeza kuwa changamoto ya kuvamiwa kwa maeneo ya shoroba za wanyamapori ni suala linalogusa wizara mbalimbali za kisekta ikiwemo Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Kilimo, Ujenzi, Maji na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa upande wake, mtafiti mkuu wa wanyamapori kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI, Dr. Hamza Kija amesema Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori ilishaainisha takribani shoroba 61 nchini, ambapo kati ya hizo zilizochaguliwa ni shoroba 20 za kipaumbele kutokana na umuhimu wa kiikolojia, kiuchumi, siasa na umuhimu katika shughuli.
Na shoroba hizi tuliziainisha kwa sababu aidha ya umuhimu wake mkubwa kiekolojia ama zina athari kubwa ya uharibifu, na endapo hatutochukua hatua thabiti kuweza kuzilinda, basi tunaweza tukapoteza maeneo haya miaka michache ijayo. Kimsingi maeneo haya ni muhimu sana, yana umuhimu wa kiuchumi. Maeneo haya yako kwenye maeneo ya nje niliyosema. Maeneo haya yanatuingizia fedha kupitia shughuli za utalii, lakini pia yanatusaidia kuweza kulinda tamaduni zetu. Lakini kwa upande wa kiikolojia yanaunganisha maeneo ya hifadhi. Sambamba na hayo pia maeneo haya ya shoroba ni muhimu kisiasa. Maeneo haya kuna muda yanavuka mipaka nje ya mipaka ya nchi, hivyo wakati tunalinda maeneo haya tunakuwa tunaboresha mahusiano yetu ya kisiasa.
Kanda ipi hasa ambayo inaonekana maeneo hayo yameingiliwa?
Kimsingi sehemu kubwa ya maeneo haya yana shughuli za kibinadamu, hususani makazi na kilimo, na kwa kiasi kikubwa maeneo ya kaskazini ndiyo yana uharibifu wa kiasi kikubwa, lakini pia na mikoa mingineyo kama mkoa wa Morogoro kuna shoroba hapo zimezibwa. Tunaona kwamba hata wilaya ya Mvomero maeneo ilipo halmashauri pia ni eneo ambalo ni la shoroba, lakini pia kusini mwa nchi wilaya za Tunduru na Mtumbo zinaathirika sana migogoro ya binadamu na wanyamapori, na hii yote inatokea kwenye maeneo ya shoroba za wanyamapori.
Malengo makubwa kimsingi, kama mnavyofahamu kwamba Wizara ya Maliasili ina majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza ni uhifadhi, kwa maana ya kuhifadhi maliasili zetu tulizonazo. Lakini jukumu la pili ni la kibiashara, kwa maana ya utalii na shughuli zinazoambatana na utalii. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa ni kwamba kupitia kikao hiki cha leo tutaweza kuboresha hayo maeneo niliyoyasema, swala zima la uhifadhi, kwa maana kwamba kila wizara na kila sekta itakuwa na jukumu lake la kufanya katika kuhakikisha kwamba inafanya shughuli ya uhifadhi, lakini pia katika kuboresha masuala ya utalii na biashara ya utalii kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunachotarajia mwisho wa siku ni kwamba katika mazingira hayo ambayo yameshajitokeza tayari, kutakuwa na namna ya kurekebisha hizo changamoto ambazo zimejitokeza, ili pale ambapo inawezekana zile shoroba kuongolewa kama mada yetu ilivyo ziweze kufanyika hivyo, na pale ambapo shughuli zile zitaonekana kwamba pengine eneo hilo limeshapoteza umaarufu au umuhimu wake tena kuwa shoroba, shughuli za wananchi zitaendelea kufanyika kama kawaida. Tunapozungumzia shoroba, maana yake ni eneo ambalo wanapita wanyama wote, lakini nizungumzie tembo. Tembo katika tafiti za kisayansi inaonyesha tembo ni miongoni mwa wanyama wenye ufahamu na kumbukumbu ya muda mrefu sana, na ni genetically wakati mwingine, sababu tembo wa miaka 50 hata mjukuu wake anaweza kapita kwenye eneo ambalo babu yake aliishi au alipita, kama binadamu ambavyo tulivyo. Kwa hiyo wanyama hao ndio miongoni pia ambao tunajaribu kufanya jitihada za kutosha ili kuweza kutengeneza mazingira yao yasiweze kuathirika zaidi, kwa sababu ni wanyama ambao wana kumbukumbu sana katika maisha yao.